Bwana, hapa ni Kibamba, wekundu wa Kibamba wanafanya uzinduzi wa hamasa rasmi kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza robo finali klabu bingwa barani Afrika msimu 2023-2024 mnyama Simba siku ya Ijumaa dhidi ya National Al Ahly. Aliye mbele yetu ni mwamba kabisa Kisugu Mikoi ambaye anakwenda kutudadavulia namna ambavyo anaiona shabiki bora, anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona Simba yake inakwenda kumuondoa National Al Ahly. Kisugu Mikoi, karibu sana, utuambie unaiona wapi Simba siku ya Ijumaa kuelekea robo finali ya pili Cairo.
Kwanza leo kabla kumshukuru Mwenyezi Mungu nianze kuwapongeza sana waandishi wa habari. Kwangu mnanipa faraja sana kila ndapo ninapowaona namna ambavyo mnakuja kuisupport timu yetu, kuwe jua, kuwe mvua, kuwe mchana, kwa usiku, na hii ndo maana halisi ya uandishi wa habari. Hongereni sana. Thamani yenu imekuwa kubwa sana kwetu na sisi tunaamini hapa ambapo tulikofika bila nyinyi tusingeweza kufika. Niseme tu hongereni sana. Lakini nijibu swali kwa ufupi tu. Naiona Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
National Ahli amekuja mara kadhaa hapa. Swala la kumtoa ndo limekuwa gumu, kumfunga ni kawaida. Mna nini kitu cha ziada ambacho mko nacho safari hii na mnaamini kinaweza kuwapeleka nusu finali?
Kauli, msimamo, umoja unapelekea kujiamini katika kile ambacho unachokuja kukifanya mbele yako. Wana Simba wamesimama na kauli moja tu ya kusema robo fainali wamefanyaje? Wamechoka. Management ya Simba wamesema robo fainali wamechoka. Wachezaji wa Simba wamesema robo fainali wamechoka. Mashabiki wa Simba tunasema robo fainali tumechoka. Kinachotupeleka nusu fainali, moja ni kauli ambazo tunayozungumza wana Simba na umoja uliokuwepo mbele yetu. Tumekuwa wazoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan robo fainali. Tumecheza robo fainali 4. Hii ni robo fainali ya ngapi? Ya 5. Na robo fainali hizi kwa bahati mbaya, bahati nzuri, tunakumbana na vigogo ambavyo vinatamba katika football ya Afrika. Moja ya sababu mwaka huu tuna imani ya kutupeleka nusu fainali baada ya kumuondosha mshindi wa pili kwa ubora katika bara la Afrika. Kumbe tukasema inawezekana. Miaka miwili iliyopita kuna mechi zaidi ya 4 au 5 tumecheza na Zamalek na Al Ahly ya wapi? Ya Misri. Matokeo tunayoyapata yanakwenda kutujengea confidence, inawezekana. Kwa nini nimesema viongozi wamechoka? Simba iko Zanzibar, kila mwandishi wa habari anajua, sio?
Kabisa.
Robo finali 4 zilizopita hakuna timu iliyopelekwa wapi? Zanzibar. Lakini viongozi wanaonyesha spirit kwamba hii mechi tunaitaka. Wamepeleka timu wapi? Zanzibar. Na ndio maana nimesema viongozi wanasema wamefanyaje? Wamechoka. Wachezaji wakasema wamechoka. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, timu wakati inasafiri na kwenda Ivory Coast kucheza na ASEC Mimosas. Duchu mlifanyia interview nyinyi. Alisema wachezaji dhamira yao kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Leo mashabiki tunaonyesha mwezi mtukufu wa Ramadhani, chungu 15 wengine wa 16, 1445 Hijiria, lakini saa 7 ya mchana jua linawaka, tuko maeneo ya Mbezi. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka robo finali, tunataka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili ni deni. Waandishi nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba mnadaiwa na mashabiki wa Simba. Hatuhitaji pesa, tunazo, na ndio maana viingilio tunatoa wenyewe katika mpira wetu. Hatulipiwi hii kuonyesha kwamba pesa tunazo. Deni hili tunaokopesha, tunahitaji kumuona Al Ahly anatoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu hapo hapo kwanza, kwani kuna watu wanalipiwa?
Kuna mwanamuziki mmoja anasema dezo dezo. Wewe unajua habari kwamba kuna watu wanalipiwa? Kuna watu wametoa ofa.
Ndio tuambie hapa sasa, wewe hapa.
Eh?
Wanasema tajiri kalipa so bure.
Nasema hivi, kuna tajiri Afrika, kuna tajiri Tanzania anaweza kumpita Abramovich.
Hapana.
Nani katika waandishi aliyewahi kusikia Chelsea Abramovich anasimama anasema leo bure? Football is business. Pila ni biashara, nendeni mkasome katiba za hizi vilabu. Moja, mapato yake inategemea kutoka kwa nani? Wanachama. Moja ya viingilio. Kuna ujinga waandishi wa habari, msikubali, nendeni mkahoji. Lakini kwa sababu za interest baadhi yao wanashindwa kwenda kuuliza maswali ya msingi. Football ni business. Sawa? Eh?
Lakini wao sio bure, kuna mtu katoa hela. Yaani hela imetoka.
Nani? Mbona unawasemea?
Si ndivyo wanavyozungumza wao?
Sasa kama wewe unazungumza maana yake umesikia nani katoa hiyo hela?
Tajiri kalipia, tajiri mwenye GSM.
Nani? Nani? Brother, ngoja nikwambie. Waswahili wanasema mficha ficha marazi kilio baadaye kitakuja kinafanyaje?
Kifo mumbua.
Kinamuumbua. Mimi ndo mtu wa kwanza nilisema hii tabia watani mnayoifanya itakuja itawakosti. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. We mwanaume kabisa shadidi, baba wa familia, Watoto wanakuuliza baba unakwenda wapi? Nakwenda mpilani. Wanakuuliza hivi baba kiingilio bei gani? Unawajibu nini? Bure.
Nimelipiwa na GSM.
Amelipiwa.
Hapo watu washangaa, baba kumbe siku hizi maisha yenyewe kulipiwa lipiwa.
Kisugu, nyinyi mashabiki wanaposema wao, nyinyi mashabiki wa upinzani mpewe nini? Kwa sababu kwenye wiki ya mwananchi waliweka kiingilio kikubwa, mkalalamika, mkasema wanawatesa mashabiki wao. Sasa hivi wameamua kuwaondolea kiingilio, lakini bado mnaonekana mnawalalamikia.
Wataalamu wa Kiingereza wamesema kuna neno linaitwa kubalance. Waandishi wa habari kuna neno wamesema, wataalamu mnasema mna balance nini? Story. Kuna muda kuna jambo unatakiwa ufanyeje? Balance. Asiumie wa kulia, asiumie wa kushoto. Kwa hiyo sisi tukimuona wa kulia anaumia tunasema. Kwa sababu wanasema ukishangaa ngoso utakutana na nani?
Utaona,
Ya Mfirauni, sio? Kwa hiyo tunachosema tufike mahala kuna ukweli lazima tuzungumze. Kuna tabia tukienda kuzitengeneza tutakwenda kuharibu taswira nzima ya football ya Tanzania.
Tuambie sasa huo kweli.
Sasa hivi Tanzania tuna tunzo. Sisi Simba tulikuwa wapokeaji wa ile tunzo kwa mashabiki bora. Lakini ile tunzo ukiulizwa katika nchi za watu wanasema tunzo iko wapi? Tanzania. Ubora ule ulipatikana kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda katika uwanja wa Benjamin, unakwenda Furos. Nikwambie sasa,
niambie sasa.
Tuambie.
hii ndio mpya hamjawahi kuisikia.
Na ndo tunaisikia, tupe breaking news.
Ndio unatupa sasa, ndio unatupa.
Hivi mnajua nyinyi rais wa kafu ni Simba? Na moja ya sababu kuchukua kadi ya Simba kwa sababu anasema mashabiki,
Kaka, subiri kwanza.
Unatukimbiza, unatukimbiza.
nisikilize.
Kafu chama cha siasa, kafu ipi hiyo?
Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, kifupi linaitwa nani?
Barani Afrika. Kafu.
Ndio kusudio langu.
Motsepe.
Ni shabiki wa Simba. Na moja anasema mimi nimeipenda Simba kwa sababu mashabiki wa Simba wanaipenda kweli timu yao na wanakwenda mpirani. Watu wa mpira wanahitaji kuona mashabiki wanakwenda nini mpirani kwa kiingilio.
Kisugu mwezi mtukufu.
Wana Simba mnafanya hamasa ya kihistoria, umati mkubwa, lakini pia watu wako na hari kubwa. Siku zimebaki chache Mzaramo kuelekea siku ya Ijumaa, Ijumaa Kuu, Ijumaa ya maamuzi kwa klabu ya Simba. Nini ambacho umekiona Kibamba, lakini nini matarajio ya kuelekea mchezo dhidi ya Mwarabu? Sio story kuwafunga, story inasubiriwa barani Afrika ni kumng'oa National bingwa mtetezi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu sana Mzaramo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ramadhani hii, lakini wanasimba kwenye jambo letu hatuna uvivu. Wanasimba tumekusanyana, tumekuja kuwafata wenzetu wa Kibamba, tawi la Kibamba. Kivyovyote na wao tulivyoona mapokezi yao makubwa, kiukweli tunashukuru. Na kiukweli tunaangalia, tunauona ukubwa wa Simba unapokwenda. Lakini swala kubwa kubwa la baadhi ya wanasimba ni kukata tiketi kwenda uwanjani. Na kweli kwa umati huu mnaouona hapa, nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo na hakika kabisa jioni tutafanya mahesabu. Simba tuna jambo letu, ndio maana unaona sisi lengo letu kabisa. Al Ahly ametuzoea sana. Ametuzoea sana, na siku zote ukicheka sana na kima basi unavua mabua. Kwa hiyo hatuwezi kucheka tena na kima. Ndio maana unaona na ufalme wa Al Ahly havunji timu yoyote ile. Kila mtu atakayocheza naye ataadhirika tu. Ndio maana umeona watu wengine walimtaka, lakini mwisho wa siku akasema hatukuamua. Ile inakuwa kama ngedere. Sisi unaotuona, ndio maana unaiona hii jezi. Hii jezi unaiona Simba Al Ahly.
Simba dhidi ya Al Hilal quarter final African Football League.
Kota huku sasa unakata huku.
Au kuna kata.
Kwa hiyo hawa tunao kama tulivyovunja ufalme wa Zamalek na ufalme wa Al Ahly tunauvunja sisi. Na sisi siku nyingine ni tarehe 29. Wana Simba wana hali, wana moyo wa kila kitu, wanaamini kwamba Simba tunaenda kumnyoa Al Ahly, kwa sababu wakati ule tumekuja kweli, Mungu ametujalia, tumeongoza sisi 2-1, lakini akachomoa. Tukaenda kwake, Mungu akatujalia tukapata goli, lakini kwenye dakika ya 80 akapata goli. Asingepata tulikuwa tumemuondoa kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Umeona? Lakini alivyotutoa sisi umemuona alipoelekea wapi. Kwa hiyo sasa hivi Simba sasa ni wakati wa kufanya makubwa kuliko watu wanavyotarajia. Baadhi ya watu wanaweza kusema sijui striker hakuna, sijui nini, lakini Simba ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi wakati huu. Wako Mamelodi, wako Al Ahly, hakuna timu ilomfunga mtu 6-0. Sisi wale wamekuja mechi wanaitaka Jwaneng, lakini amekuja amepata mechi ya kisasi na tumempiga. Akaja Mwarabu kweli wa idadi hapa kava 2-0.
Na hapo almanusura nyingi nyingi tumekosa. Ujue Simba ukicheza naye kuna ugonjwa ambao unatakiwa sasa ule upone, na kwa Benchika wallahi wa billahi utapona. Ule ugonjwa wa kupata nafasi 20 kufunga nafasi 4 au nafasi tumepata 15 kufunga nafasi 2, ule ugonjwa sasa unapotea. Sasa hivi kila mshambuliaji pale mbele, viungo, kila mtu anataka kufunga. Leo hadi Hussein Kazi utaona anataka kufunga. Mohamed Hussein utaona. Shomari Kapombe sio kuassist tu na kufunga. Kwa hiyo tunachotaraji sasa hivi Al Ahly anakuja hapa ndio kuja kumpiga mpaka akome. Na wana Simba wanajua hilo. Tunachokuja hapa ni kumpiga mpaka kumuondoa kabisa. Mechi tunaimaliza hapa. Baada ya hapa wana Simba sasa tutapanda ndege kwenda Cairo kwenda kusafiniania. Maana kule tutakwenda tucheze tu tuimalize mechi. Lakini mechi yoyote wachezaji, viongozi, mashabiki wanajua mechi tunatakiwa kuimalizia kwa Mkapa. Hatutakiwi kwenda huko kwingine wapi. Na hii huyu Al Ahly akitoka wallahi ngoma fainali tena. Kwa sababu katika wakali wanaosifika wakali niwe muwazi tu, Mamelodi na Al Ahly.
Kwa hiyo manake unaamini kwamba mkimalizana na National Al Ahly mtakuwa hakuna mtu wa kuwazuia?
Tukishamaliza huyo tunammaliza, sio useme.